Wanasema hii tauhidi tatu ni kama utatu wa Ukristo. Wengi wanataka kutia tashkik, kuleta shaka katika hii nukta kwamba ulama wetu wamegawanya tauhidi kwa vigawanyo vitatu: tauhidu ar-rububiyya, tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu al-asma was-sifat. Wallahi wanazungumza maneno mengine ma yanbaghi lilmuslim, yani kuwatuhumu watu, na ni kitu ambacho tarji ila istilahi ahli al-aqida, ni masala istilahia, kwamba wanasema hii tauhidi tatu ni kama utatu wa Ukristo, utatu wa Ukristo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ndio hizi. Yani shatana baina hadha wa hadha, wapi na wapi shekh? Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Sisi tunaitakidi kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, kuna na Roho Mtakatifu. Ma na'taqid hadha. Lakini mtu tu akichukia kitu anataka kuleta tashwih na kuchafua picture, kuonekana kwamba hawa watu hawana dini. Manake huo ni kumtuhumu mtu kwamba ni Mkristo. Manake sisi Makristo, aqidatu thaluth kama wanavyosema wenyewe, aqidatu thaluth, Trinity. Wa hadha baid min hadha. Na ukisoma aima maneno ya wanavyoni waliotangulia, wao sema haya hivi vigawanyo havikutanguliwa, vimeanza ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hakuna hata ishara katika maneno ya ulama waliotangulia. Wallahi hadha kadhib. Kullu man tatabba'a nusus alkitabi was sunna, kila anayefuatilizia bil istiqra wat tatabbu, hunaka istiqra tam. Istiqra tam ni kupitia aya zote za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta katika maneno ya wanavyoni waliotangulia waliziashiria hizi vigawanyo. Yakfika tu al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, ukirudi katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari amevitaja hivi vigawanyo mahali sehemu nyingi sana, ambaye Ibn Jarir at-Tabari ni mtu wa karne ya 4 au ya 5 kabla ya Sheikhul Islam takriban miaka 200. Sheikhul Islam kitu alichokifanya alizikusanya na akazisarihisha, akaziweka wazi, lakini maneno yako. Kisha wao shida yao ni vigawanyo hivi vitatu. Lao mathalan utamwambia mtu, lao utamwambia huyu anaipinga, utamwambia mathalan ana u'minu bi anna Allah azza wa jalla wahidun fi rububiyyatihi wa wahidun fi uluhiyyatihi wa wahidun fi asma'ihi wa sifatihi. Haya maneno ukimuuliza yana makosa, atakwambia hayana makosa, yako sawa sawa. Kitu gani wewe kinachokusumbua? Kitu kinachonisumbua mimi ni hii at-tauhidu yanqasimu ila thalathati aqsam. Ha, basi sawa, tusigawanye. Lakini tauhidi ya mtu haiwi ni tauhid mpaka an taktamila hadhihi al-maani thalath. Tuondoe at-taqsimu yanqasimu ila at-tauhid yanqasimu ila thalath aqsam. Lakin madha yashtamil hadha at-tauhid? Hal yashtamil hadhihi al-maani thalath? Idha ishtamalat hadhihi al-maani thalath, idhan la hajata liljidali baini wa bainak, hakuna haja ya kujadiliana. Almuhimu ipatikane hizi anasir, kwa sababu huwezi kuwa ni muwahhid ikiwa waitakidi kwamba Allah huwa al-Khaliq, huwa ar-Razzaq, huwa al-Mudabbir, huwa kadha, lakinaka la ta'buduhu. Hal anta muwahhid? La, lasta bimuwahhid. Ibn Jarir ametaja maneno haya katika aya nyingi sana haya, na Ibn Kathir vile vile ametaja katika tafsiri. Sasa Ibn Kathir pia tamuita, hal nusamihi wahabiyan? Manake Ibn Kathir ajulikana ni katika aima kibar katika madhhab Imam Shafi. Nikitaja mfano mmoja, Ibn Kathir alipokuwa akitafsiri neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah fa anna tufakun. Alipokuwa akitaja hii aya akasema maneno haya, wa kathiran ma yuqarriru ta'ala al-ilahiyya bil-i'tirafi bi tawhid ar-rububiyyah, wa kathiran ma yuqarriru ta'ala maqama al-ilahiyya. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuthibitisha jambo la ibada katika Qur'ani, ilahiyya ni ibada, Allah azza wa jalla akitaka kuthibitisha kwamba yeye ndiye maabud peke yake, yani huwa al-ilah wal ma'bud. Wa kathiran ma yuqarriru maqama al-ilahiyya bil-i'tirafi bi tawhid al-uluhiyya, kwamba yani anataja rububia kwa maana ya kuthibitisha uluhiyya. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwajadili wale Makuraish, kwa nini nyinyi mnaabudu masanamu? Kwa nini mnamtakasia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada? Anataja rububia. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba, anayewaruzuku, kisha huwaje nyinyi mkamfanyia ibada hao? Kwa hivyo yuqarriru ar-rububiyya liithbati al-uluhiyya bitawhid al-uluhiyya au ar-rububiyya.